Kwa sababu ni mchezo wa kimataifa na ni mchezo ambao Simba anahitaji kupata matokeo. Matokeo anayopata Simba ni matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Simba anahitaji kupata ushindi kwenye hiyo mechi na hawana sababu ya kukosa ushindi Simba.
Kwa nini hawana sababu ya kukosa ushindi?
Wana kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri sana Simba Sports. Hawana sababu ya kukosa ushindi.
Kikosi hichi cha Simba ambacho kilionekana kinapata ushindi mdogo mdogo sana, lakini kinapata matokeo. Nini ambacho kinakuaminisha kwamba Simba wana kikosi kizuri hivi sasa?
Of course Simba nafikiri kwenye mechi za kimataifa wamefungwa mechi moja tu na Constantine ya ugenini. Baada ya hapo wamekuwa wanapata matokeo. Yaani Simba mpaka msimu huu nafikiri amepoteza mechi mbili tu, mechi ya Yanga na mechi ya Constantine, mechi ya ugenini. Sawa? Lakini mechi zote wameshinda. Kwa hiyo ana consistency ya kupata matokeo mazuri. Hii game ambayo anaenda kucheza Simba dhidi ya Al Masry, wao tu ndo waamue kupata sare au kufungwa. Wao ndo waamue.
Kwa maana hiyo kwamba ameshamwanda timu mpinzani wa Simba Al Masry kwamba si lolote si chochote, kwa sababu umesema kwamba Simba ni wao kuamua kupata ushindi ama kukosa ushindi wakianzia nyumbani.
Unajua mpira ni maandalizi. Simba wameiandaa timu yao kwa ajili ya hiyo mechi muda mrefu sana. Na wamefanya maandalizi yao kwa sababu wamekaa muda mrefu Misri. Kwa kama wamekaa muda mrefu Misri, maana wamefanya maandalizi kamili. Kinachobaki ni siku ya game na kuingia kwenye pitch wacheze mechi. Uhakika wa Simba kupata matokeo unakuja sehemu moja tu. Squad yao ambayo sasa hivi inaundwa na Kibu Dennis, inaundwa na Elie Mpanzu, inaundwa na Jean Charles, inaundwa na Ateba au Mukwala. Siku hizi watu hawana wasiwasi tena na Mukwala, wana wasiwasi na Ateba. Kwa sababu gani? Tayari Ateba ameshakuwa ni anaona mtu ambaye ana first touch, ana second touch au three touch nyingi kuliko first touch. Wakati Mukwala anakuonyesha kwamba mimi na touch kwanza bora kuliko hichi kingine. Kwa hiyo ukiona striker yule ambaye alikuwa anategemezwa unamuona ni wa kawaida, si ndio? Maana ujue timu imeanza kujipata. Yale madaraja yameanza kukaribiana kwa wachezaji. Kwa hiyo ni nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni muundo wa timu, namna ambavyo timu inacheza. The way ambavyo ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba ambao wanapata nafasi ya kucheza, wana uwezo wa kupata matokeo. Yeyote ambaye anapata nafasi ya kuanza amekuwa na ubora mzuri. Mbavu ya kulia, mbavu ya kushoto, wote wamecheza kwenye michezo ya kimataifa dhidi ya Morocco. Morocco ni daraja kubwa, wana uwezo mzuri wa kupambana. Ulikuwa unaona battle la Zimbwe na Brahim Diaz, huna cha kumuogopesha tena. Brahim Diaz anacheza Real Madrid bro. Umenielewa? Kushoto huku Shomari Kapombe alikuwa anapambana pia na watu wakina Yusuf Al-Nasri, wanapambana vizuri. Kwa hiyo wana timu ambayo ukiwaangalia hawana cha kuogopa. Al Masry sio mgeni kwa Simba, Simba ameshacheza naye. Umenielewa? Na akapata matokeo ambayo sio ya kupoteza, ni hasara. Kwa nini apoteze hii mechi? Ndio sababu inakuja kuanzia hapo kwamba kwa nini apoteze hii game? Akipoteza maana yake amefeli.
Hata kwenye national team Simba ina wachezaji wengi sana ambao walikwenda kuwakilisha taifa katika mchezo dhidi ya Morocco. Kwa mantiki hiyo, mchezo wa Morocco ni miongoni mwa mchezo ambao umewasaidia Simba kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho.
Yes, kwa ukiwa na maandalizi makubwa kama haya unahitaji intensity game kama ya Morocco ambayo Zimbwe alicheza, ambaye kucheza nafikiri ni Abraza Kamza peke yake kwenye ile game kwa upande wa Simba waliosafiri. Lakini Abraza Kamza, lakini na Zimbwe amecheza, Shomari kacheza, Kibu kacheza, nani yule Kagoma kacheza. Kwa hiyo watu wengi walioenda kwenye Simba wamecheza. Yaani kama ni 10% basi ni 9 ya 10 wamecheza. 9 ya 10 wamecheza, si ndio? Kwa hiyo unakuja kwenye game muhimu ambao unahitaji kupata matokeo. Though tunajua Simba anamkosa Shemalon, lakini Pinpin yuko, si ndio? Lakini pale kuna Chamu yuko pale, wanashirikiana na Brother Kamza. Kwa hiyo wana timu ambao ukiitazama wanaweza kufanya vizuri zaidi. Mimi binafsi naiona Simba ikienda kupata matokeo, sio sare wala kufunga. Kwa sababu hii moja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, spirit ambayo Simba wako nayo. Unajua watu wengi wanajua Simba anapataje matokeo. Wanapata matokeo kwa sababu ya mobility ambayo timu iko nayo, lakini pia namna ambavyo Fadlu anawa group wachezaji kwa sehemu moja. Kitu ambacho kitawakwamisha Simba ili wasivuke ni kuruhusu zaidi ya goli 2 kwenye hiyo game. Yaani Simba hii game hawatakiwi kuruhusu zaidi ya goli 2. Yaani wakifungwa wafungwe 1-0.
Sawa sawa.
Yaani akifungwa 1-0 Simba anaenda kunusu finali. Akifungwa 1-0. Lakini Simba sioni kwamba hata hiyo moja anaenda kuiruhusu vipi. Sina hakika, sijui. Najua nje ya uwanja wa Arabu ni wazuri, lakini Simba wana experience na Waarabu. Yaani Simba Mwarabu gani hajakutana naye ambaye ni mkubwa? Labda Esperance de Tunis. Lakini Wydad, Al Ahly ndo first team kwa Afrika. Sijui timu gani, JS Kabylie, sijui watu gani, JS Saoura, wamecheza zote na Simba Sports. Sasa huyu Al Masry amecheza naye pia. Umenielewa? Kwa hiyo ile game ya Al Masry, Masry alipita kwa goli la ugenini baada ya kupata sare 2-2 nyumbani.
Hapa Benjamin Mkapa, lakini mechi kule sare, mechi huku sare. Kwa hiyo Simba wanaweza kupata matokeo, sidhani kama wanashindwa kuunda hatua inayofuata.